Tena. Haleluya tena. Nikusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati mzuri kabisa wa kuwepo mbele za Mungu jioni kama hii. Ili Mungu atupe kila mmoja anachokihitaji au alichopungukiwa, kwa sababu Mungu anatujua umepungukiwa nini. Hebu fungua Biblia yako katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa kwanza. Biblia inasema, hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana upesi mkawaambia wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, anawatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtamwona. Haya, nendeni, haya nimekwisha kuwaambia. Isaya 53. Isaya 52 mstari wa 14. Kama vile wengi walivyokusajabia, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya mwanadamu, ndivyo atakavyostusha mataifa wengi mengi, taifa mengi, wafalme watamfumbia vinywa vyao, maana mambo wasioambiwa watayafahamu. 53:4. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alisulubiwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yake ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake tumeponywa. Haleluya! Na kwa kupigwa kwa Yesu ulimwengu umeponywa, umeponywa baada ya kuharibika.
Baada ya kuharibika. Utukuzwe Baba wa mbingu na nchi, asante kwa sababu tuko mbele zako, sema nasi kama mali yako.
Tukuzwe Baba wa mbingu na nchi. Asante.
Mbingu zifunguke, utukufu wako ufurike katika uwanja huu, ukipita kwa kila nafsi na kuganga kwa nguvu zako. Asante kuzivunja kazi ya Ibilisi na kuharibu na kukatakata minyororo yake na kuacha huru wote waliosekwa. Katika jina la Yesu tunakupa sifa kwa ushindi mkuu juu ya ulimwengu, katika jina la Yesu, amen. Amen. Amina tena. Piga makofi Bwana Yesu kwa nguvu. Biblia inasema neno la msalaba kwa wale wanaopotea ni upuzi. Wale wanaopotea, Ukihubiri habari za msalaba ni upuzi, wanaona ni ujinga, maana msalaba ni aibu, ni kifo cha aibu, kifo cha jambazi, kifo cha mkaidi, kifo cha mtu mkorofi asiyefaa katika jamii. Kwa kuhubiri habari za kifo cha msalaba ni upuzi, maana kinawahusu hao wahalifu. Na hii ndio ajabu, wanadamu wanajiona wako sawa wakati ni wahalifu. Mungu anaona wote wamepotea, wote wametenda dhambi. Wanadamu wanajiona sawa, hawana shida na Mungu, lakini Mungu anaona wote wameoza, tena wote wamepotoka, hakuna atendaye mema hata mmoja. Na ndio maana ilitajiwa msalaba, kwa sababu wakati wanajiona wako sawasawa, Mungu anaona ni wakaidi, wabishi. Amewaletea njia salama, hawaitaki. Wanasema, kwani sisi tuna shida gani? Tumekuambia tuna shida sisi? Unasumbuka bure. Ni sawa sana mtu mmoja, watu wamehangaika kumpikia chakula, wakifikiri atakula kwa sababu atakuwa na njaa. Alafu amefika akaanza kusema, wanaandaa chakula, akamwambia cha nani? Cha nini? Si cha kwako ule. Nani amewambia mimi nataka kula? Wakashangaa, kwani umekula? Nawaambia, nani amewaambia nina njaa? Kwa wakapishana. Na hii ndio wanapishana wanadamu hivyo. Wakati Mungu anaona ni waovu wameoza, wao wanaona wana haki, hawana haja ya kuwekwa sawa. Yesu anatembea kuelekea Yerusalemu, akaona jinsi uovu vaa. Mwisho akalia kwa sauti kuu, Ee Yerusalemu, Yerusalemu, wauae manabii, laiti ungejua yapasayo amani leo, lakini yamefichwa machoni pako. Laiti ungejua, maana watakuja wakujengee boma, ukuta, wakuzingire, alafu na kukuhusuru usipate pa kutokea. Haleluya! Wakati Yesu anapiga kelele hiyo, watu hawakujali. Anasema huyu anasemaje? Anasema laiti ungejua, Yerusalemu, watakuja kujengea boma wa kuhusuru, hata pa kutokea pasiwepo. Watatokea wapi? Nimejenga kuta za usalama na watu wanalinda. Haleluya! Hawakujua Yesu anatazama jinsi ambavyo tayari ukuta umewazunguka. Hujafahamu kwamba ukuta umekuzunguka, umezungukwa mpaka ufumbuke macho ndio utaona, Allah, kumbe nimezungukwa kweli, pa kupita hamna. Kwa nini unachotaka kufanya hakifanyiki, hakifanikiwi? Unapanga hakipangiki, hakifiki lengo. Kwa nini umezungukwa? Kwamba ishie hapo hapo. Ni kama vile mbuzi labda au kuku wamefungwa kamba, alafu asijue kwamba hii kamba ni mita 10 tu, alafu anaachiwa, anaanza kula, mwisho anaenda inafika mita 10 nakuta hawezi kuendelea. Sasa vipi tena? Anajaribu kuvuta vuta, anakuta hawezi, na alafu kile anachotaka kiko mbele pale, pengine kina nusu mita tu, lakini fikia hamna.
Nini amefungwa? Ndipo anagundua ala, kumbe na kamba. Ndio anaanza sasa kuhangaika. Utaanza kuhangaika wakati kamba imefikia mwisho. Pale unaona kwamba ulikuwa huru, ndipo unagundua ala, kumbe sikujua nilikuwa nimefungwa. Sasa nitokeje? Hapatokeki. Kwa Yesu akasema, Yerusalemu, laiti ungejua. Sasa Yesu anaita Yerusalemu, kwamba anawasema wa Yerusalemu, Wayahudi, kwamba watakuja kuzingirwa siku moja, alafu waangushwe chini, lisalie jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa, yote yataanguka chini. Yesu anazungumza mwaka wa 30 ngapi? Na mbili. Mwaka wa 30. Alafu akaondoka. Wakashangaa. Ulipofika mwaka wa 70 wakazingirwa kweli. Wakaona hakuna kutoka na inataka kuingia hawezi kuingia tena. Wengine ndio wakakumbuka aliwahi kusema Yesu, lakini ilionekana ni uongo, maana imepita miaka mingi, miaka 40 tena tangu amesema, miaka 40 imepita, na kweli alichosema kinatimia. Haleluya! Kumbe Yesu anapiga kelele, habari njema, tangazo, wajiandae. Kwa sababu hawajui, anasema atazingirwa alafu atatoka. Hujui kwamba huwezi kupita pale ulipowekewa mwisho. Ibilisi ameweka mwisho kwamba pamoja na mbio zako zote, lakini usipite pale. Haleluya! Wakati Mungu anataka uende mbali, lakini shetani anasema hapa asipite, hapa sivuke, asipite hapa. Kitakapotokea utashangaa uko hospitalini, ulichotaka ukifanya hakiendelei tena, na zote ulizokusanya zote zinatapanywa huko hospitalini, na mwisho lengo halipo. Alafu pengine ndio mwisho, hukujua kwamba kuna kuotewa, unaotewa. Ungejua, ungejiandaa uwe salama, ili maisha yako yawe salama. Kwa sababu unapopanga yuko mwingine anayepanga juu yako, kwamba pamoja na kupanga, ngoja pange. Tulienda Kongo, tulipofika kule tukaanza kuuliza watu, wakaanza kutueleza huku kulivyo, ndio unaweza ukalima, alafu mazao yakazaa kabisa, ukafikiri uko salama, lakini wacha yaanze kukomaa, unakuta majitu yanatokea na bunduki. Inasema usiguse hapo, usiguse. Si mimi ndio nilima. We ukitaka ubishi unasikia risasi kichwani, ndio mwisho hapo. Alafu wenyewe anavuna, unakula. Ulipanga ulime alafu vune ule. Kumbe ukujua watu wamekuona, wanasema tuone kama atapita hapa, ngoja msimgasi afanye kazi, alafu baadaye sisi tutakula. Wanasema kwa huko tukilima ni pata potea, kwa wanaishi kwa pata potea, kwa bahati nasibu, bila uhakika mwisho itakuwaje. Je, hapa nitavuna au sitavuna? Nina uhakika wa kuishi mwaka njaa kwamba naikomesha mahindi yamezaa. Haleluya! Alafu nashangaa yamekomaa, watu wanatokea, au hata wakati mwingine unavunja vunja, anasema haya, peleka huku. Wapi tena? Huku umesimamiwa. Alafu mwingine pia alikuwa amefanya kazi, mwisho amestaafu. Alafu alipostaafu akasema, akalipa pesa nyingi, akasema naenda kulima.
Alafu nikilima mara moja nitakusanya. Kalima eka nyingi. Kwa hela zote alizopata akazipeleka kule shambani. Alikuwa na mawazo mazuri, anapanga, lakini hajui. Alafu ikazaa vizuri. Ilipoanza kuchanua tu, jua likaja likakausha yote. Alipokwenda akakuta yote yamenyauka, hela zote ziko pale. Akaanguka hapo hapo chini pu. Wakakuta haonekani. Mwisho akamfuatia, mbona harudi? Hebu mfuateni na boda boda. Kufika wakakuta ameanguka shambani, amekufa. Alipanga, alijua hapa nitatoa magunia kadhaa. Hakujua kwamba amezingirwa, yuko aliyemfunga kamba bila kujua. Haleluya! Angejua, angetambua. Yesu anasema ungejua saa ya kujiliwa. Lakini nani anayejua saa ya kujiliwa? Hayuko. Ndio maana lazima mpate anayejua kwamba lini utajiliwa, alafu atakupa akili. Sema amen. Kwamba ili hivyo unavyopanga viwe salama, njia ni hii, maisha ni haya, yaweke mikononi mwa mlinzi stadi. Haleluya! Anaitwa Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu. Ndio maana anaitwa Mwokozi kwa sababu ni mlinzi, mlinzi wa maisha yako, mlinzi wa kile ambacho kimepangwa ili kije kikumalize, yeye atapangua. Haleluya! Siku moja ndugu mmoja ameokoka, amempenda Yesu kabisa, alafu anamtafuta Mungu, sio mchezo. Kila siku lazima aende kanisani kuomba, kila chakula saa 3 huyo kanisani, alafu anaomba mpaka saa 9, anafunga safari, anarudi nyumbani, alafu anatembea, anaguna guna, anaimba nyimbo za Mungu, alafu anapita darajani, anavuka, anafika nyumbani. Akaona maisha yake hayo kila siku, lakini lazima aende kuomba. Anamwamini Yesu, ameokoka, anaishi maisha safi, anatumaini la kumwona Yesu, mawazo yake ni kwa Mungu. Haleluya! Akaenda siku moja akashangaa, hodi kama saa 12:30, hajaenda kazini, karibu likatokea jamaa mmoja refu, alafu kuingia mlangoni linainama, ule mlango mfupi linainama, alafu linapandikizi la jitu, alafu kaingia kingine kimefutuka nyuma. Au usiogope, karibuni. Lakini akaona hapa nina majirani hapa karibu, sijui ndio vipi, lakini hawajashika chochote. Kwambia usiwe na wasiwasi, tunataka kujua siri yako. Siri ya nini? Mimi sina siri. Tuambie siri yako. Nataka kujua kwa nini. Anasema sasa kama karibu mwezi mzima tunakufuatilia, kwa sababu pia maisha yake yalikuwa mzuri, lakini kila tunakuaga kwenye daraja lile, alafu unaenda huko kanisani sijui wapi, maana tunaona rudi na Biblia, tunasikia kabisa unaimba taratibu, lakini unapofika karibu na daraja tunakuta umeshavuka ng'ambo, umeshapita. Wakati unataka kuzuia usipite hapa. Haleluya! Halafu siku nyingine unakaribia tu likatokea jitu limeshika jambia. Lile jambia huwezi kuliona, halijawahi kutokea duniani. Alafu jitu yenyewe refu limeenda juu.
Ilibidi turudi kwenye daraja tena. Kana la, ili jitu limetoka wapi? Lina upanga unawaka moto. Haleluya! Analindwa na Mungu. Biblia inasema kwamba ukiokoka unalindwa na nguvu za Mungu. Hebu mpige makofi Yesu Kristo kabisa. Haleluya! Hii ndio habari ya kazi aliyoifanya Yesu. Ile kazi ambayo anasema kufa msalabani ujinga, ni upuzi. Akaenda kumweleza, alafu siku nyingine ndio siku nyingine tukashangaa kabisa. Umekaribia ile daraja tukakuta daraja halipo. Alafu kuna machaka tu, mamiti mengi, msitu kabisa ulikotoka ujulikani. Hebu tuambie siri. Akamwambia kama niyo nimeokoka mimi, nalindwa na Mungu, ndiye mchungaji wangu. Haleluya! Ukishaokoka unalindwa na Yesu. Yesu anakuwa mchungaji, mchungaji wa kimwili, mchungaji wa kiroho. Unapoishi duniani, matokeo unayoona duniani nje yametengenezwa katika ulimwengu usioona. Ukikuta majanga yanatokea, ujue yametengenezwa mahali usipofika, na hapo huwezi kuleta ulinzi wowote. Hata ungemleta jibu anayonusa harufu, haliwezi kukuta, utakuta amekupata tu majanga. Yametengenezwa katika ulimwengu usiojua. Sasa Yesu ana uwezo wa kulinda popote, ulimwengu unaonekana na usioonekana. Yeye anatawala vyote. Anatawala mbinguni, anatawala angani, anatawala duniani. Anaitwa Yesu. Haleluya! Ndio maana ukimpata Yesu una uhakika usalama wa maisha yako. Hata ukitembea popote huogopi. Kwa nini? Una Yesu. Lakini kupo ushuhuda mwingine, alafu niendelee. Binti mwingine ameenda kuomba naye, alafu anarudi saa 10, ameachana kama na wenzake kama pale tu, sio mbali. Yakatokea majitu, alafu yakamzingira, yameshika panga, moja likapiga juu, pwa! Leo wewe ndio mwisho wako, vinginevyo ufanye moja mbili. Mwisho wakasema kabla hatujafanya chochote, hebu sema neno la mwisho. Akasema nashukuru sana, mniruhusu niombe kidogo. Akapiga magoti akasema, Mungu Baba, nakushukuru kwa sababu hao uliwaumba kwa mfano wako, wabariki sana kwa yote unakwenda kuyafanya hapa, maana wewe umewaumba, inawezekana ndio umewatuma. Amen. Alipomaliza hakuna hata mmoja. Wameyeyuka kwa vipi haijulikani. Akatazama huku na huku, haoni tena. Haleluya. Hii ndio maana usifikiri tu Yesu analinda tu kwa mapepo, kwa mashetani, analinda maisha yako yote. Haleluya. Yeye ni mlinzi wa maisha. Maandiko yanazungumza nasema Yesu alipokuja alizaliwa kama mtu katikati ya watu walioharibika, waliofikia mwisho, wanaotafuta Mwokozi, ambao mambo yanaharibika, nyumba zao si salama, watoto hawaelewani na mama na baba, mwisho kila mmoja anafanya anachotaka, hakuna ushirika tena, wala heshima au adabu. Kama leo mambo yanaashiria, yanaonyesha kwamba Yesu amekaribia mno. Haleluya. Wakati Yesu kukawa na hali mbaya ya maisha, kila mmoja anajifanyia anachojua.
Wala usimuulize, ana uhuru wa kufanya atakacho. Ukimuuliza unamwingilia. Kwa hiyo inabidi wazazi wakaacha, wakafanya kila moja apendacho. Na kwa kuwa nguvu ya shetani ilifunika, ilivuruga watu. Hakuna aliyesema Mungu tena. Maisha yakawa ni ya mwenye nguvu. Ikawa hali mbaya, magonjwa ya kutisha, aina zote za magonjwa mabaya. Wengine wanaishi kama vile, siku moja nimshangaa mtu mmoja anajikata, anakula nyama zake, alafu akijisaidia anakula kinyesi tena. Mtu Ibilisi amevuruga kuonyesha kwamba duniani hapafai, pameharibika, panahitaji jibu la mwenye jibu. Hayuko mtu mwenye jibu, mambo yanaharibika. Anakula uchafu wake, anazunguka, hatulii. Hali ni mbaya, watu hawezi kumshika, ana nguvu, huwezi kusogea tena, tembea na kisu. Kwa hiyo watu wanamwacha tu, wamejaribu kumbembeleza, hakuna, asogee kwa mtu. Ukimwendea anageuka, anafyumu mpaka wewe mwenyewe utayeuka. Mwisho akamwacha. Maisha ya huzuni. Kwa ulimwengu ulienda ukafika pabaya. Haleluya! Hiki ndio kimfanya Mungu atazame dunia na kuona kila mmoja amejiharibia njia yake mwenyewe. Kila mmoja. Hakuna anayetenda chochote chema, kwa ni fujo. Dunia ni machafuko. Na ujue kama si Mungu, kama si Mungu, huwezi kuishi duniani ukawa salama. Wala huwezi kufunga nyumba ukafikiri salama, hakuna. Lakini Mungu analinda. Kwa nini? Ameweka kipindi cha neema ili kwamba watu watambue yuko Mungu kwa matukio wanayoyaona. Waseme vipi huu ulimwengu ukoje? Hebu huyu Mungu aliyetumba yuko wapi? Tumtafute. Labda mambo yataenda vizuri, lakini kila mmoja anafikiri starehe, anafanya atakacho. Kwa dunia ikaharibika. Yesu akashuka, akazaliwa kama mtu, akaanza kuishi duniani, akajifunza maisha ya watu, maisha yanaishi, akaona hali mbaya, wagonjwa wengine wametengwa kwa sababu ya magonjwa yao, wanaitwa najis, hawezi kusogelea kwa watu, kwa hakuna usalama, hakuna anayejali mtu. Mwisho umeweka sheria, huyu asisogelee watu, na magonjwa yale ni mengi, hakuna watiba wa kutibu, hali ni mbaya, hayatoki. Mungu akitazama mbinguni anasema hao ni maumba kwa mfano wangu, lakini Ibilisi amemwaga tabu juu yao, magonjwa. Kwa hiyo kuna vilio, kuna tabu, kuna huzuni, wala hakuna huruma. Kila mmoja anajitetea mwenyewe. Haleluya! Hii Mungu mwisho akasema, tumtume nani sasa? Nani aende kwa watu hawa? Maana wamegeuka, wanamalizana wenyewe, alafu hakuna huruma kwa mwingine. Yesu akaja, nitaenda mimi Baba, nitakufa kwa ajili yao. Lakini Yesu, unaona kifo kilivyo, kinavyotisha. Maana kifo cha mtenda dhambi kinatisha. Hakuna mfano, hata ungesema jambazi mmoja alikufa kwa mateso, hakuna. Kile kifo kinatisha, ni cha mateso, maumivu makali, alafu damu imwagike, alafu damu ya utakaso kwa watu. Haleluya! Maana Mungu anadai kwamba huyu mtu amepotea, lakini ili arudi lazima damu imwagike, na damu iwe safi isogusa dhambi. Sasa wote wamefanya dhambi, wote, hakuna damu inayofaa kumlipia mwingine. Kwa lazima apatikane wapi sasa? Hayuko, labda Mungu mwenyewe. Ndio maana Mungu akajitolea mwenyewe kwamba nimemuumba mtu kwa mfano wangu. Huyu mtu ni wa thamani, japo hajitambui kwamba ni wa thamani, anajivuruga.
Haleluya! Hujafahamu kwamba Mungu akikutazama anasikitika maisha unaishi, kwa sababu alikuumba kwa heshima, kwa sababu ana mpango na wewe. Wakati unafikiri kwamba mpango wako ni yale na yale unayopanga, Mungu ana mpango mwingine. Ana mpango wewe uwe wake, wewe uwe ufalme wake, utawala wake, uwe heshima yake, uwe fahari yake, uwe sifa yake, uwe utukufu wake. Anapokuona aone kwamba nimeumba kweli kweli. Hii ndio sifa yangu. Maana sifa ya mfalme ni watu. Anapokuwa na watu, mfalme ndipo anajisikia vizuri. Sasa Mungu ameumba watu kwa ajili yake, kwa makusudi yake. Umeumbwa kwa ajili ya Mungu, kwa makusudi yake, ili ufanye apendayo, sio upendayo. Upo kwa faida yake. Kwa kutokujua umepotea. Maandiko yanasema mwisho akawaacha wajiharibie njia zao, wayafanye yasiyowapasa. Kwa nini? Wanakataa. Hawajui kwamba Mungu amekuumba binti, Mungu amekuumba. Hata ungesema wewe ni mzuri, alikumba Mungu kwa fahari yake. Hata ungesema sitaki, Mungu alikumba kwa fahari yake. Na kama usingefaa asingekumba. Kwa nini amekuacha? Umewahi kujiuliza kwa nini Mungu ameniacha naishi? Au hujawahi kufikiri hata hivyo? Leo fikiri, kwa nini Mungu amekuumba na kwa nini unaishi? Mbona wengine wamefutika wako duniani, wewe mbona upo? Kwa nini? Mwisho wako ni nini? Upo kwa ajili ya Mungu. Amekuumba Mungu kwa sababu yake. Ana mpango na wewe, ana makusudi na wewe. Na Ibilisi anajua, ndio maana anavuruga kusudi la Mungu usilifikie. Kwa nini una sita sita kumwendea Mungu? Kwa Ibilisi anapata nafasi kwamba huyo anaye mashaka, anaye sita sita, ambaye anavutwa na dunia, anaitamani. Maana Ibilisi ameweka dunia, ameipamba kwa kutamanisha kile kilicho kweli na kilicho kizuri. Ibilisi ameweka kitu mle ndani. Wanaokwenda pupa wananaswa. Ni kama mvuvi akienda kuvua kwa ndoana, ataweka chambo ili apate samaki. Ataenda kwenye ziwa au mto, atatupa ndoana na ameweka chambo, samaki watakimbilia kunyang'anyana, wakifikiri leo chakula kimepatikana wanachokitaka, alafu bila kutazamia wanakuta yuko pale ng'ambo, hayuko baharini tena, amenaswa na kitu. Hivyo ndio shetani anafanya, ameweka vitu ndani. Ndio maana mwenye hekima haendi pupa, anaenda kwa macho ya busara. Anajua dunia imejaa kila kitu cha hatari, kwa anaenda kwa haendi tu, mwisho wakuta ameshatumbukia kama vile ulivyotumbukia. Si tayari umetumbukia, kutoka hutoki, umeingia kwenye shimo uliokuwa hulijui. Kumbe Ibilisi ametega, umeingia kwenye tatizo. Laiti usingeenda pupa, ungeona hapa pana shimo hapa, kwa ungepita pembeni. Lakini kwa sababu unaenda kama kipofu, watu hutaki hata nuru, mwisho umetumbukia kwenye matatizo makubwa. Kwa Yesu Mungu akaona shida duniani, magonjwa ya kutisha. Leo hujasikia presha, kisukari, sijui ugonjwa kansa, sijui mifupa, mara pingili, mara nini, yamezagaa. Kwa nini? Dunia imechoka. Ibilisi anataka kuvuruga, upoteze uelekeo. Bila Yesu utapotea tu. Utaenda kwa mganga wa kienyeji, kumbe umejipeleka kwake. Maana mganga wa kienyeji ndiye mjumbe wa Ibilisi. Kwa utaenda huko utafikiri umeenda kupona, kumbe umeenda kuongezewa mizigo. Haleluya! Ndio maana lazima mpate Yesu akupe macho ya kiroho, upate kujua na kutambua majira ya kujiliwa. Haleluya! Kwa watu wakaenda mbali na Mungu, dunia ikajawa na giza totoro, Vilio vikajaa duniani. Kama leo vilio vipo, vimeanza kujaa kila kona. Ukitembea mimi napigiwa simu, oh, mchungaji, naam, naona nimekusikiza, ndio. Sasa mimi rafiki yangu tulipatana kuona siku za macho kunipigia simu ni kama miezi miwili sasa, kila nikutafuta apatikana apokee. Mwingine, mchungaji, mimi mke wangu ameniacha, ameniterekeza. Mwisho nasikia nashtuka, kumbe hata wanaume wanatelekezwa. Hii sasa imepitiliza. Tulijua anayetelekezwa ni mwanamke, kumbe na mwanamume ametelekezwa. Nikasema unasema kweli? Umetelekezwaje? Sema niacha watoto wameenda kwa mwingine. Imekuwaje? Sijui. Nini mwisho wa kila kitu? Dunia inakataa. Utatafuta, utaingia kwenye shimo. Haleluya! Ndio maana lazima mpate Yesu, nuru ya ulimwengu, ili unapotembea unatembea sawa sawa, unajua hii ni njia. Haleluya! Maandiko yanasema, yule mfalme mmoja anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Haleluya! Na neno ni nani? Ni Yesu Kristo. Ukimpata Yesu umepata taa, taa ya kutembea duniani salama, kuto kujibamiza bamiza, kuto kujitumbukiza tumbukiza kwenye mashimo. Unatembea sawa sawa, unaona ni barabara hii, unaenda tu. Lakini mwingine mara mingi, vipi, tembea sawa sawa, mashimo yametoka wapi? Haleluya! Kwa nini duniani imejaa mashimo? Ni kila maji kumetegwa, ametega mtego. Haleluya! Mtu mwingine wanaongea na mwenzake stendi, wanangoja usafiri toka asubuhi saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9. Wako wawili wote, kila mmoja na begi hapo. Mmoja akatoka huyo anatembea, ngoja ninyoshe miguu bwana, tumekaa sana. Ndio, ndio, ndio. Ngoja mimi nipo. Kamwacha begi lake kaenda. Mwisho kaingia kwenye kihoteli. Alipoingia pale akanunua keki mbili. Ile keki akapita pita, akawa anarudi kwa mwenzake, mmoja anakula taratibu keki, half cake, half cake. Alafu akafika kwa rafiki yake akamwambia, unajua njaa imeniuma sana, nikaona niingie pale hoteli nikapata half cake hii, nikaona nikuletee na wewe moja. Akasema nashukuru sana bwana. Wamekaa muda mrefu, mwisho anamaliza keki, yule ameanza kula keki, wako pamoja wanaendelea kuzungumza. Yule aliyetoa keki baadaye akaanza kunyamaza kuzungumza. Mwisho akakumbwa na usingizi moja kwa moja. Yule mwenzake akakusanya begi zake zote na ya yule na ya kwake, akaondoka zake. Yule jamaa akabaki pale amekula nini? Keki. Keki ni tamu, lakini imeingizwa kitu ndani. Dunia ni nzuri, lakini imeingizwa vitu ndani. Ndio maana imenasa wengi. Wanatazama wanafikiri vyote ni almasi, kumbe wengine ni chupa. Wanafikiri ni salama, kumbe ni mauti. Kwa sababu hawana Yesu, wanapamia na mwisho wamepata hasara. Leo funguka macho, ujue unaishi katika dunia imefikia mwisho, umechoka. Inahitaji mtu wa kukuongoza, na huyu si mwingine anaitwa Yesu na Roho Mtakatifu. Sema amen. Ukiokoka, Mungu atamtuma Roho kwako, kiongozi. Utashangaa unasema, hapo usifanye, hapo usipite, kaikacha. Kwa nini umeokoka? Ndio maana wokovu sio kupona tu kwenye shida, lakini pia kupata kiongozi sahihi wa kufanya ufike salama uendako. Maana mwisho wetu ni kwenda kwa Mungu. Utafikaje mbinguni bila Yesu Kristo? Ndio maana ya injili hii, kukupa akili ya kujua jinsi ya kuishi duniani na kushinda, kuwa na uwezo na mamlaka ya kifalme kutoka mbinguni. Haleluya! Mwingine ameoa mke, mwisho akakuta vita ndani. Hii vita vinatoka wapi? Huyu ni mpenzi wangu, hivi inakuwaje? Wanashindana, wanashindana.
Wanashindana, wanashindana. Mwisho mlete mchungaji, wanashindana. Mkamleta mchungaji wao, alafu akaweka sawa, akaenda zake. Ameondoka siku ya kwanza, ya pili hali imerudi vile vile. Haleluya! Hawajui, wanafikiri wako salama. Unafikiri uko salama? Unafikiri unaponda maisha? Maisha yanakuponda, maisha yanakumaliza. Maisha hawayapondi, maisha wanayaongoza, wanayatawala, lakini wewe amekutawala. Unaweza kwenda unavyokwenda, alafu usijue jinsi unavyokwenda mahali pa hatari. Haleluya! Mwisho akafika kwa watu wengine wenye uwezo wa Mungu, waliompata Yesu aitwaye Kristo, waliotiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu. Wakaenda kueleza iko hivi na hivi na hivi, tulipendana kabisa, lakini sasa iko hivi, kila siku ni vurugu haziishi. Kweli. Akasema nitafika nyumbani. Akafika nyumbani, akatazama mazingira, Bwana akampa habari kwamba hapa wana haka katoto aka kabinti aka. Huyu ni binti yenu? Hapana. Nini wakazi? Mmemtoa wapi? Mahali wapi? Kule. Tatizo liko hapa. Ndiye sasa tujuaje? Wala msikurupuke. Tufanye ibada. Ibada ikaanza. Imba. Kumbe na pale wanatengeneza uwepo wa Mungu, maana walikuwa mbali. Warudi kwa Mungu karibu, maana Mungu haondokagi. Watu ndio wanaondoka kwa Mungu. Mungu yuko pale pale, lakini watu wanatoka. Hujaona mwana mpotevu alitoka kwa baba akaenda nchi ya mbali. Kwa ukikuta mtu yuko peke yake anatoka kwa Mungu, kama alikuwa na Mungu anaenda mbali. Kwa hiyo akasema tuimbe, wakaimba. Walipoimba, binti acha kushughulika, kaa hapa na uimba. Walipoimba akaanza kusembuka. Kusembuka sembuka, wakaanza kutoa macho. Anasembuka nini? Mwisho akatupwa chini, akaanza kugaragara. Akaonyesha ishara, je, si mnaona? Wanashika mdomo. Hatukujua. Hamkujua kwamba mmezingirwa. Mlifika mko salama, kumbe mmezingirwa, mmeshatekwa. Mwisho akaanza kuomba, fukuza nguvu ya pepo. Pepo uchawi yuko ndani ya kule binti. Utaona ndoa zinavunjwa leo. Utashangaa mtu anamfanya kazi, alafu yule mfanyakazi anakuwa mke tena wa yule bwana wake hapo. Mwisho wanaume wake wawili ndani, mfanyakazi na mke mwingine halali. Mwisho kuomba, kikarudi kwenye hali nzuri. Uliza, ni mimi niko nafanya, nitaka nichukue nyumba ya huyu. Wewe mtoto ndio uchukueje? Bibi ameniambia nichukue nyumba hiyo. Nini? Alafu na nini? Nina msukule mingapi? 6. Iko wapi? Iko kwenye mti ule. Kwenye mti. Hapa kwenye nyumbani kwetu. Mbona tunapita? Ipo, hamwezi kuiona. Mmefungwa macho. Huo ni ulimwengu mwingine. Unahitaji macho ya kiroho. Na macho ya kiroho ni wokovu tu, kumpata Yesu aitwaye Kristo. Haleluya. Ikabidi washughulike sawa sawa. Walipoomba, walipokazana kwenda, wakafika kwenye mti. Yamekimbia yote, amekuja bibi kuyachukua. Amechukuaje? Mbona tuko hapa hapa? Amechukua. Mwingine, si mnapenda kuwa na vitoto vya kulea? Haleluya. Hapa nazungumza na watu wote wawili, aliokoka na asiokoka, sema amen. Haleluya. Jamaa moja, baba anaenda kazini, mama anaenda kazini, wamemwacha mtoto. Unaacha mtoto amlee mtoto, alafu unamwachia ujue alikotoka, asili yake, amelelewaje, ana uwezo wa kulea mtoto kweli? Haleluya. Mwisho wakashangaa, mtoto anaanza kupungua pungua, kwenda zamani mzima. Sasa kwa bahati nasibu walikuwa na sali mahali ambapo nguvu ya Mungu ipo. Twende kanisani. Kufika kanisani, binti akadondoshwa chini ya nguvu za Mungu. Ndio maana tunaposali hakikisha yupo Mungu hapo, vinginevyo mnasali na mashetani tu.
Na anabugiza kangara na pia hapo. Hujajua mashetani inaweza kulisha kitu huko hapo hapo. Inaweza kuimba au kuimbisha. Hujafahamu. Hii ni siri ambayo Ibilisi leo anamwaga. Hujasoma Biblia. Usoma Biblia utashangaa mwisho itakuwaje. Zitakuja nyakati za hatari. Haleluya. Watu watajisahau kuwa wanaibiwa. Ilikuwa ajabu. Mwisho alipodondoka ndipo kwanza kumhoji vipi? Mimi nini bibi? Bibi yuko wapi? Yuko wapi? Yuko Ngara. Lakini kila siku anakuja kumpikia mtoto uji. Unasemaje? Anatoka Ngara kuja kumpikia uji hapa. Wewe unafanya kazi gani? Mimi napumzika. Kweli kweli. Ndio maana anakonda. Anamlisha nini? Akatamka ambacho sitaki kusema hapa. Ndio maana anakonda. Ufahamu dunia imeharibika, inamhitaji Yesu. Unamhitaji Yesu wewe. Wewe mbishi unamhitaji Yesu. Tena bila Yesu wewe ndio unafuatwa. Utaingiliwa, utajaa mashetani. Mwisho unakuwa na tamaa kuliko pilipili. Unakomba tu watu, unakokota dunia. Alafu shetani akutumia kama kichaa. Unafanya madhambi ya kutisha. Hujajua sura za watu zinaonyesha kilichoko ndani. Kama una Mungu, watu wataona Mungu yuko hapa. Labda wao vipofu wa kiroho, lakini una macho watajua huyu pepo yuko hapa. Huyu ni pepo, haya maisha ni pepo, huyu ni shetani. Wewe utajua vipi? Mpaka uwe na Mungu. Sema amen. Yesu alitokea, mwisho akasema wewe na haribu, akapita huko na huko. Jana nimekuambia, akitenda kazi njema na kuponya wote walio na ibilisi, viwete, vipofu, viziwi, wakoma wanatakaswa, wafu wanafufuliwa, wote wanamkimbilia, wenye dhambi walioharibika wanaenda wanatakaswa, waliokuwa wajiwezi wanaweza. Yesu anajidhihirisha, wanampata Yesu, wanafanya maajabu katika maisha yao. Haleluya! Mwisho akasema huyu ulimwengu wote unamfuata, tutakosa watu, auawe. Watu tutamuaje? Mbona tutakamata wapi? Tualike jeshi la wahuni tu, tuambe huyu anakufuru Mungu, alafu tushabikie. Wakashabikia, mwisho wakamsulubisha. Haleluya! Walimsulubisha saa 3, amekuja kufa saa 9. Usiku kucha ameteseka, amepiga makonde, wamemkanyaga kanyaga, wamemtemea mate, wamempiga makofi. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Dhambi zako zilimpiga Yesu. Walimkanyaga kanyaga kwa sababu ya dhambi zetu, na kwa kupigwa kwake Yesu, maandiko yanasema tuliponywa, au ilitokea njia ya kupona, ili yeyote mwanamke mwanaume atakayemkubali Yesu asamehewe madhambi yote. Haleluya! Hata kama ni mgonjwa, wakiita jina Yesu afunguliwe. Hata kama magonjwa yanatisha kama nini. Haleluya! Siku moja tunashangaa tukaletwa mtu, mfanya kazi, mwanamke sio mwanamke katikati. Tumemleta huyo. Nimemleta huyo. Huyo unamwona hasemi ndio, alafu hasikii ndio, lakini anaona. Nikasema mbona anaonekana anaona na macho anaona vizuri, sasa haoni. Wewe mwambie nyosha vidole, muulize. Nikainua mkono. Unaona? Mwisho hasemi. Ikabidi nianze ishara. Nikashangaa. Yamempata wapi? Kama miaka miwili sasa. Miaka miwili. Kweli. Kwa mnawasiliana naye vipi? Kwa kuandika. Ukitaka elewe kitu lazima uandike, asome, ndipo ataenda kutenda. Imetokeaje? Hatujui. Imeharibika. Alafu kusema nako kumezima ghafla. Haleluya. Kwa hiyo hawezi kuona, hawezi kusikia, hawezi kusema. Mwisho tukasema sasa mnasemaje? Tunataka mtusaidie. Tukasema msaada uko kwa Yesu.
Yesu pekee ndiye msaada wetu. Ukimwamini utauona uwezo wake, atabadilisha. Akisema ndio maana nimekuja, niko tayari, mnamwaminije? Kaambia tutakuongoza. Mradi hatua ya kwanza lazima ukubali kwa moyo wako wote kwamba wewe ni mwenye dhambi tu, alafu unamhitaji Yesu akusamehe, alafu tubu. Mimi niko tayari. Tukimtazama yule anatabasamu tu, lakini asikii. Anaangalia midomo yetu, anaelewa tunaongea nini. Mwisho tukasema, Yesu, baada ya kumwongoza sala ya toba yule ndugu yake, umhurumie huyu ndugu wa huyu, msaidie, tenda maajabu, amekubali kuokoka. Tukamaliza, tukasema sasa imefika saa ya kumwambia ndugu yako, leta karatasi. Nikaandika pale, kubali Yesu akusamehe, utubu dhambi zako ili shetani akuache. Tukaandika, tukamjibu. Alafu naye akaandika akajibu, niko tayari kutubu dhambi. Ikawa tayari. Tunawasiliana kwa kuandika. Mwisho tukasema, Yesu, wewe uliyetia mafuta kwa Roho Mtakatifu, mwenye huruma, japo hawajui watu, hawajui kwamba mbele kuna hatari, wametegewa, wanafikiri wataenda kujifurahisha, lakini leo walifikia mwisho na amekubali kuja kwako. Mungu umsamehe. Haleluya. Nilipomaliza tu kuomba kwa jina la Yesu, funguka. Sasa, pa! Nikauliza anaitwa nani? Fulani. Nikamwita jina. Be, unasikia? Akafunguka kusema na kusikia instantly, pale pale. Hebu tumpe makofi Yesu. Ndugu zangu, tuhubirije wema wa Mungu. Mungu aliyekuumba afanye nini? Alimleta Mwokozi uwe salama. Unakatalia nini? Shetani si salama, ni chinja chinja. Yeye kumwaga damu kwake ni salama, ni sawa sawa. Leo mgeuke Yesu Kristo. Uje kwa Yesu, alikufia, alishinda mauti. Siku ile nakata roho, miamba iliporomoka, makaburi yalifufuka, wafu waliokufa zamani wakatokea, wanatembea tembea mjini, ghafla wakapotea. Haleluya! Yesu alishinda, alizikwa na mtu mmoja, Mwokozi wa ulimwengu. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wenye dhambi. Mmoja wapo ni mimi. Alinifia Yesu. Sijui kwako kijana, kama nikufia lazima utafanya maamuzi. Maana Yesu anachotaka ni maamuzi, kutambua kwamba Yesu alikujia wewe ili akuokoe kabla hatari inayokuja. Maana hutapona kwa madhambi hayo, wala hutakwepa, hata ungejifanyaje, hata ungejiboast kwamba wataniambia nini, unajisumbua bure. Tumeona waliokuwa wamejisifia Bwana. Alikuwa kwa kijana mmoja hajali, anafanya kwenye shirika moja la serikali yetu, lina pesa. Siku zile pesa wanachezea tu. Haleluya. Tunamwambia we kijana fulani okoka. Mchungaji, yaani unavyoniona mimi ni wakuokoka. Nikamwambia kwani wakuokoka ukoje? Unanionaje mimi? Kwani wakati nilikuwa kama kijana kijana, unaona mimi ni mzee nimeokoka na nafanya kazi na naishi, kwani umeona na shida gani? Lakini nilipata Yesu. Bila Yesu huwezi kufika popote. Akamwambia, akacheka akaondoka zake. Siku nyingine nikamwambia, maana mimi simwachi mwenye dhambi kwa sababu ameandikiwa kufa, condemn, cross. Yeyote mwenye dhambi kuna X, red X, kwamba ni condemn huyu, ni wa kutupwa motoni. Ndio maana anatakiwa kusikia habari njema ili ile alama ifutwe, apokee alama ya msalaba, kwamba huyu ameokolewa sasa, ni salama, ni mtu wa Mungu. Sema amen. Juzi nilikuwa pale kwenye hoteli moja pale Miring, pale Morogoro juzi tu. Mwisho nikaongea na kijana mmoja pale hotelini. Kijana, umeomba vizuri, umemsikia Yesu? Umewahi kusikia habari za Yesu? Ndio, nimesikia. Unaonaje? Nikamwambia unaonaje? Ujana unamhitaji Yesu. Akasema mimi niko tayari mchungaji. Uko tayari? Uje chumbani kwangu. Akaja chumbani, kamwongoza sala toba, akaokoka.
Akasema ukamwombee na mtoto wangu, nikasema kumlete. Ukamlete nimwombee, lakini bahati mbaya nilikuwa nasafiri. Nikamkabidhi kwa mchungaji, nisema mchungaji atakuja kuombea. Kwa nini? Ni wakati wa wokovu sasa. Ni wakati ambapo watu wanamkimbilia Mungu. Ni wakati wanapokea Mungu na kuishi na Mungu. Leo chagua, unakataa unakubali, lakini Yesu amenituma niombe na wewe, Mungu akusamehe, akuweke salama. Yerusalemu wakazingirwa, wakafungwa karibu miezi 6, hawaingii hawatoki, chakula cha ndani chote kikaisha, wakaanza kufa wengine kwa njaa. Majeshi ya Warumi, Tito jenerali amezunguka na jeshi la Kirumi, hawatoki. Unabii ukatimia. Usije ukatimia unabii kwako. Siku saa Yesu anakuja ukabaki. Leo mpate Yesu. Simama pale ulipo. Simama pale ulipo ndugu wangu. Alafu uje huku, nakupenda kama nini. Nina shauku tushikane mkono pamoja nawe. Njoo, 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 tokeni kule ndugu zangu. Watu wa Dar es Salaam, tujaa hapa mbele. Tufanye jambo la busara katika maisha yetu. Mungu alete historia mpya ambayo umeikosa miaka yote. Hapa Yesu yupo. Sogeni mpane, mfike kwa wenye mapazia. Mfike kwa yeye jama joho ndugu zangu hao. Mjae tu mje, mje, mje. Na waita kwa Mungu. Ukienda kwa Mungu tunaenda haraka haraka. Najivunia sana, nilienda Bunda, nilishangaa wale Wakurya. Si unawafahamu Wakurya? Wakurya wakisema nitakukata na kukata. Hawana mchezo, lakini kwa Yesu hawana utani. Nikasema soga Wakurya wanakuja nakuja. Simama hapo, yanasimama. Hawana cha kumnani anataka. Wewe unakuja legelege kwa Mungu. Wako watu wanakimbia. Maandiko yanasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unatangazwa na watu wanajiingiza kwa nguvu. Kwa nini? Muda umeisha. Utaendelea kudanganywa na shetani hata lini? Leo mwambie Ibilisi, acha uongo wako, naenda kwa Mungu aliyeniumba. Haleluya! Ujumbe na maelfu wanaume kwa wanawake wanampata Yesu siku zetu za mwisho. Ni kweli ndugu zangu, tunaishi wakati wa hatari. Bila Yesu si salama. Mimi nimeshuhudia shetani anazungumza, anashughulika, amewabana vijana wengine, ameharibu maisha yao. Ujaona leo ubakaji, sijui nini, ni uchafu shetani amemwaga. Hutaweza bila Yesu. Utatenda matendo ya kutisha mpaka uishie jehanamu. Leo fanya maamuzi. Mungu ana haja nawe. Leo fanya mambo ya busara. Mungu ameniamuru niombe pamoja nawe. Inamisha kichwa chako chini, funika macho yako, ujiponye kijana, binti, ujiokoe. Mungu amenituma niombe nawe, aingie kwako, alete mabadiliko mapya, utoke kwa fahari ya Yesu hapa katika uwanja. Mungu ameniamuru niombe nawe. Unayesema mhubiri, mimi nimeelewa, namtaka Yesu aingie kwangu. Inua mkono wako pale ulipo, nyosha mkono wako juu. Unasema namtaka huyo Yesu, inua mkono wako juu kabisa, uonekane kabisa hadharani. Tunapoinua mkono kwa Yesu sisi tunanyosha kabisa, tunataka kuongeza na wa pili. Kwa sababu ni kwa Yesu, labda ingekuwa kwa mashetani, lakini kwa Yesu tunanyosha mkono juu. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Wewe si unajua Ibilisi amekuwekea kiporo, jiokoe kwa Mungu leo. Hatua ya pili, njoo kwangu sasa. Piteni, toka huko ndani. Njoo ulionyosha mkono, njoo, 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 njoo huko, njoo. Pita, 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 haraka, haraka, haraka. Uje, uje ndugu yangu, uje binti yangu, uje, uje na wewe mama, uje, uje na wewe, uje. Mungu ana haja nawe. Wewe ni heshima ya Mungu. Pita, pita, pita na wewe, pita. Pita na wewe kijana, pita ndugu, pita. Naam. Mje, mje, mje. Saa ni saa ya muhimu, ni saa ya maana, saa ya maana. Kabla mlango hujafungwa wa wokovu, maana mlango uko karibu kufungwa. Ukifungwa hakuna wokovu. Utautafuta kwa machozi, hutaupata.
Saa ya wokovu ni sasa. Saa iliyokubalika ni sasa. Kijana, baba, mama, jiokoe nafsi yako, ponya maisha yako. Wewe ni sita sita, utasita sita hata lini? Watu wanakimbia wokovu. Nafikiri wokovu ni ujinga. Wokovu ni maendeleo, ni ustawi, ni busara, ni hekima, ni maarifa. Unajulikana mbinguni na duniani. Mashetani lazima yatetemeke mbele zako na kukusujudia kwamba ni mheshimiwa huyu. Lakini bila Yesu wewe ni kichaka tu cha kupita, ni kama choo cha barabarani. Kwa nini umepata fahari? Wokovu ni furaha. Watu wanakimbia leo, wanamkimbia nani? Yesu. Haleluya! Mbarikiwe ndugu zangu mliopita hapa. Tena furaha, vijana wengi wengi. Hawa ndio jeshi la mbinguni, wavunaji roho hawa. Ole wao wazee wale wamebaki na viburi vyao kule. Wewe unamsikia ambapo spika inapita, nawe jiokoe. Leo wanakuja hata watu wengine wanaovaga kufunika nguo, wanatufuata kwamba tumechoka, tunamtaka huyu Yesu. Alafu anampata Yesu. Wakati wewe unachelewa, watu maelfu wanaandikishwa mbinguni. Haleluya! Mliopita mbele hapo, mnifuatishe maneno haya. Omba kwenye moyo, kutoka moyo kwa ndani. Yesu akusamehe, akuponye, akuokoe. Sema ee Yesu.
Ee Yesu,
Kila mmoja sema ee Yesu, naja kwako, naomba unipokee.
Ee Yesu,
Nilipotea dhambini, sasa narudi kwako, naomba unipokee.
nilipotea dhambini, sasa narudi kwako, naomba nipokee.
Naomba unipokee.
Natubu dhambi zote,
Natubu dhambi zote
Natubu dhambi zote.
dhambi zote nilizotenda
Dhambi zote nilizotenda
nilizotenda,
unisamehe.
unisamehe, sitarudia dhambi tena,
Sitarudia dhambi tena. Nitakufuata na kukutumikia
nitakufuata na kukutumikia.
siku zote za maisha yangu.
Zote za maisha.
Nipe uwezo Yesu wa kushinda dhambi na nguvu za shetani.
Nipe uwezo Yesu wa kushinda dhambi
Na nguvu za shetani.
Nifanye mali yako, nitakutumikia, sitarudi dhambini tena.
Nifanye mali yako, nitakutumikia, sitarudi dhambini.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Shetani nimekukataa, niache, mimi sio mali yako, nenda zako, toka Ibilisi.
Shetani nakukataa, niache. Mimi sio mali yako, kwenda zako. Toka
Mimi nimeenda kwa Yesu.
Mimi nimeenda kwa Yesu ni Mwokozi.
Yesu ni mwokozi wangu, ni furaha yangu, ni amani yangu, ni Mungu wangu.
Ni amani ya Ee Mungu wangu.
Asante Mungu kwa kunihurumia na kunisamehe.
Asante Mungu kwa kunihurumia, kunisamehe.
Nitakupenda na kukutumikia siku zote za maisha yangu.
Nitakupenda na kukutumikia
Asante kunihurumia na kunisamehe. Sasa nimeokoka, maana nimetubu dhambi. Yesu amenisamehe katika jina la Yesu. Wagonjwa wote walioko huko, kama mpo, uje haraka huko, uje hapa. Usiseme nimeombewa sana, uje huko nipate maombezi kwa wagonjwa. Msiondoke, msiondoke ndugu zangu, msiondoke. Pita mbele, kama yuko mgonjwa aje haraka, aje hapo. Alafu nataka kuomba sasa, nataka kuomba sasa. Inua mkono wako mmoja juu, inua mkono wako mmoja juu. Nataka niombee mkono huo, alafu utaweka panapokuuma. Utashangaa umeme wa Roho Mtakatifu utafika hapo kwa ghafla, utateketeza kila mateso, kila ugonjwa utafyatuka. Kufumba na kufumbua, utasikia umzima. Baba Mungu Mtakatifu, tazama watu wameinua mikono juu yako, juu wameinua kwako, e Bwana Mungu mtenda maajabu. Gusa mikono yao, gusa Bwana, wapake mafuta ya Roho Mtakatifu na moto. Watakaposhusha pale wanapoumwa, payeyuke pawe pazima mara, katika jina la Yesu. Asante kwa sababu umenisikia. Teremsha mkono, weka panapouma sasa. Tunaendelea kuomba, funika macho. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliyepo hapa, na kwa mamlaka yake ya uzima wa milele, na kwa nguvu ya kufufuka kwake, Roho wa ufufuo, shuka Bwana kwa miali ya moto, umguse huyu sasa pale panapomwa, tumbo lake, tumbo, tumbo, kifua, koo, kichwa, ufahamu, mgongo, pepo iliyekaa mgongoni, wewe kwenye tumbo umesababisha uvimbe, na kuapisha, na kuapisha, pepo kuzimu, pepo joka, pepo uchawi. Haya, na kuamuru sasa pepo shetani, jini, jini kuzimu, jini uchawi, jini mahaba, jini subiani, jini mateso, kwenye mgongo, kwenye mifupa, kwenye kichwa, na kuamuru sasa, haya, ondoka, toka kwa jina Yesu, na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo, nguvu zote za mateso, pepo, jini, makata, subiani, toka, achia, nenda. Huyo anakwenda shetani, huyo anaenda, anaenda. Haya, toka ibilisi, achia, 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 achia. Haya, achia, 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 achia na kuapisha kwa moto. Toka pepo kuzimu, toka pepo shetani, toka mamlaka za giza, nguvu za kuzimu, roho za mashetani, mamlaka za giza, pepo wewe unasababisha uvimbe tumboni, na kuapisha, achia, toka kuzimu, uchawi, ushirikina, mamlaka za giza, jini, makata, mauti, roho ya kuzimu na kuteketeza kwa moto, toka, achia, toka, achia, yeyuka, moto wa Roho Mtakatifu usafishe tumbo lako katika jina la Yesu. Funguka uwe mzima, funguka uwe mzima. Roho chafu zote toka, achia, funguka uwe mzima, toka, achia, funguka uwe mzima, toka, achia, funguka uwe mzima. Mamlaka zote za kuzimu msiondoke kwa jina Yesu aliye hai. Toka pepo mchafu, achia aina zote za mateso, toka, achia nguvu za kuzimu, uchawi, waka moto, teketea, toka ibilisi, na kuapisha kwa jina la Yesu aliye hai. Funguka. Hanenda, hanenda, nenda, na kuapisha kwa moto. Toka jini kuzimu, toka uchawi, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, achia. Haya, haya, nenda, toka, nenda, waka moto, toka, waka moto, toka jini kuzimu, toka jini joka, joka mauti, jini mauti, toka, mwachie, toka, mwachie. Endelea kumwombea. Haya, nenda, toka, funguka vifungo vyote, nguvu za kuzimu, toka, mwachie mama. Roho za mateso, haya, nenda, hamwachie mama, achia na kuapisha kwa moto. Toka mamlaka za giza, mateso, achia, funguka uwe mzima, funguka uwe mzima, funguka uwe mzima. Vifungo vyote vyote vikuachie. Pepo achia, roho chafu kwa mtoto, toka, funguka, vifungo vyote, mamlaka zote za giza, nguvu za kuzimu, toka, achia, funguka, waka moto, usiondoke. Nguvu zote za pepo polio, toka shetani, achia viungo, moto wa Roho Mtakatifu upite, moto wa Roho Mtakatifu upite katika mifupa, misuli, miguu, mikono, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu isambae mwili mzima. Toka pepo polio, toka pepo kilema, Toka shetani, achia. Funguka uwe mzima, utembee kwa miguu yako. Funguka. Toka, funguka. Vifungo vyote achia. Mamlaka zote mwachie mtoto. Toka shetani, achia. Funguka uwe mzima. Funguka uwe mzima. Funguka uwe mzima. Vifungo vyote vikuachie. Mamlaka za giza, toka pepo. Toka udhaifu. Achia. Toka, funguka. Nguvu zote za pepo wachafu. Toka, funguka uwe mzima. Toka, funguka uwe mzima. Vifungo vyote vikuachie. Usiondoke ukiombewa, ubaki hapa. Utapewa maelezo. Funguka, vifungo vyote vikuachie. Funguka, mamlaka za giza. Toka, viachia. Toka pepo. Haya, nenda. Nenda, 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 nenda. Nenda we shetani. Anenda. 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 Nenda. Toka, achia, funguka. Peleka kwenye maombi. Katika jina la Yesu, funguka, sema amen. Funguka, sema amen. Funguka uwe mzima. Tupige makofi kwa Yesu. Kesho tukipata nafasi tutapenda ushuhuda. Msiondoke, mliokuwa mmepita mbele nisikilizeni sasa. Wale wasiende, mwende pale mara moja ndugu zangu, kuna hema pale, mwende kwa dakika 5 tu, mpewe maelekezo pale, alafu mtende nyumbani. Msiondoke kwenda nyuma, shetani atakufuata tu. Ili asikufuate, nenda pale upewe maelekezo. Piga makofi kwa Yesu.
Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Umemtumia mtumishi wako kwa namna ya ajabu, na Roho Mtakatifu aitawala na kutamalaki mahali hapa.